Kenya Football Dialogue. Talk the game, live the game.
From the grassroots. So na hapa tuko Mathare, MYSA grao hapa, na most of the people ambao tunakuwa nao kwa show wanasemanga ilianzia hapa. So we are here from the grassroots. Tumepata hii interview, tumekuwa na game ya ladies, tumekuwa na Mathare against Hildana. So na Mathare wametoka from 1-0 mpaka wakapata bao 3-1. So football huanzia hapa. Maybe introduction, jina lako na match approach ya leo ilikuwaje?
Kwa majina ni Coach Asa, Mark Asa, Hildana Queens coach, na game imekuwa poa venye umesema, although tume lose but we have lose while fighting. Yeah, hatuja lose tu hivi rahisi.
Coach, tunaona mlianza mkiwa mmefunga mkitangulia na bao na tunaona timu lose concentration hapo mkapata kufungwa bao 3-1. Maybe ni nini mmelack hapo mpaka mkapata concede hizo bao?
I think first half venye ilipoisha niliwaambia wasichana ni ngumu kudefend bao moja hasa ukiwa away, lakini nataka a lot of maturity na a lot of concentration because ukiangalia bao ya kwanza, hiyo bao venye ilipigwa, tu lose tu concentration kidogo tu within span of 10 minutes za kwanza. Yeah, concentration.
Next game mko home, mna promise nini mafans? Maana mmetoka kufungwa bao 3-1, so na next game mko nyumbani Taita. So message kwa mafans, maybe wa expect nini kutoka kwako, coach?
Mi naweza sema tu mafans wanajua timu yetu na ni timu ambayo inapendwa na mafans wetu wote, na game next haitakuwa rahisi pia juu pia ni contenders wa ambao wako hapo juu, Bandari Queens, so tuna expect wasichana wa come back because it's a home. At least tupambane tutoke kwa hiyo losing mentality, at least tukuje kwa winning mentality because tutakuwa home, at least tutasukuma sana.
Next game ni derby. Ukiona Bandari na Hildana ni timu wanajuana, wamecheza sana home na ni timu ambazo zinajuana pia kiphilosophy ya mpira. Tukiangalia kama defender ambao uko naye saa hizi alishachezea Bandari na tutarajia mchezo gani wa aina gani kwa mashabiki wako?
Yeah, I think mi naweza sema tu ni hawa ni wanadada ambao wanatoka sehemu moja Coast Region na siwezi ita derby. Itakuwa tu game poa licha ya kwamba kuna players this side na player this side, hiyo huwa haijalishi sana. Kenye na matters a lot ni tutachezaje game. So ni game ambayo itakuwa tu lazima ikuwe na a lot of maturity ndani so that we can come to the at least drawing board ya winning.
All the best, coach.
Yeah.
Kwanza coach, congratulations kwa kuwin game ya leo.
Thank you so much.
Maybe did you expect this?
Tunashukuru God sana kwa kuwin game ya leo. We expected this because of the good training that we have had. Na tukicheza na Hildana, it's a tough team. So we were expecting to get a tougher side, but favor imekuwa on our side tukawin game. Yes.
Ukiangalia Hildana walitangulia kufunga, mlitoka one goal behind mpaka mkakuja 3-1.
Yes.
So ni mlilack concentration ama ilikuwa tu game philosophy yenu haikukubali?
I think ukiangalia it was individual mistake, not concentration. It was individual mistake that tukakosia foul. So what happened to the goalkeeper? But tukasema we will not lose our focus na strategy lazima i remain, and that's why we came back 3-1.
Okay.
Yeah.
Una promise nini mafans?
I promised them to come in large number. So hatuwezi waangusha hii season yetu.
Okay.
Yeah.
Mna top league saa hizi ni number one.
Tuna top league size.
Alafu unajua sasa ni moja kati ya teams ambazo mnacheza mpira mzuri ambao tayari tungewatarajia mkiwa kwa mpande ligi.
Yeah.
So is that a pressure to you as a coach?
No, it's not a pressure to me as a coach because we used to be at the top flight. So tuliteremka tu chini kwa bahati mbaya, but sasa tunarudi mahali pale tuonyeshe hiyo mpira yetu mzuri ambao tunacheza hapa chini.
Okay.
Yeah.
Sawa coach, shukran.
Kwa majina naitwa Deguze ama Gunya, na nilikuwa nimekuja hapa kusupport Mathare United.
Naitwa Grace Wanjiru.
Okay, game imekuwaje hapa?
Wamenibamba juu wanacheza fiti, yaani ball wanacheza imenibamba, na naweza semaje, Mathare United mpaka Premier League. Yes.
Tumebambika venye game imeenda na forever Mathare United.
Ball tunacheza si ya NSL.
Kulingana mchezo wa leo, any message to the coach?
Message to the coach ni hii. Congratulations kwanza, kitu ya kwanza, na hiyo comeback juu imekuwa moja hatari.
Gani la kwambia maybe players ama any message to the coach or management?
Tunapanda, hatushuki. Tutapanda. Na morali ni ile ile.
Keep watching, keep comment, share.
Kenya Football Dialogue. Talk the game, live the game.
Kenya Football Dialogue is the word.